Huyu mwamba huyu pichani anaitwa Ricardo Godoy. Huyu ni mwanamitandao maarufu kutoka nchini Brazil. Sasa ameweza kufariki dunia, na sababu kubwa ambayo imefanya afariki dunia ni kitendo cha yeye kuweza kupigwa ganzi ya jumla ili kuchorwa tatuu ya mgongo mzima. Stori nzima iko hivi. Huyu ni mwanamitandao maarufu kutoka nchini Brazil. Alipata wafuasi wengi kwa kushiriki maudhui ya magari ya kifahari. Huyu alikuwa akionyesha magari ya kifahari katika akaunti zake na ameweza kufariki Januari 20 akiwa na umri wa miaka 45. Chanzo kikubwa cha kifo chake ni kupatiwa ganzi ya jumla ili aweze kuchora tatuu ya mgongo mzima. Mmiliki wa studio ambayo iliweza kumchora tatuu alinukuliwa akisema, kilichotokea ni kwamba mwanzoni mwa kupewa ganzi na kuwekwa mipira ya kupumulia alipata mshtuko wa moyo. Pia alimuelezea Godoy kama rafiki mkubwa kwenye mahojiano ya chombo kimoja cha habari ambayo yalichapishwa Januari 22. Jamaa amefariki, sababu kubwa ikiwa ni kitendo cha yeye kutaka kuchora tatuu ya mgongo mzima. Na ukimuona jamaa alikuwa tayari na tatuu kadhaa katika maeneo mbalimbali ya mwili wake, mkononi, shingoni, mikono yote miwili alikuwa na tatuu, lakini akataka kuongeza tatuu ya mgongoni. Sasa maoni ya watu kutokana na kifo cha mwamba huyu ni mengi sana, lakini baadhi ni kwamba watu wamezungumza kwamba muda wake ulikuwa umefika tu na hakuna sababu nyingine. Huyu mwingine anasema ushaambiwa mwili wako ni hekalu la Mungu, wewe unahangaika nini kuuharibu? Huyu mwingine anasema huyu marehemu alikiomba kifo, kagusa neuroni ya pingili za mgongo. Huyu kaleta utaalamu kidogo hapa, sasa sijui yuko sahihi au sijui vipi. Lakini huyu anasema mnazidi na nyie sasa, tatuu za nini zote hizo mgongo mzima? Huyu mwingine akasema huyu motoni haulizwi, ni moja kwa moja tu. Hayo ni maoni ya wadau wakiongea kuhusu kifo cha nyota huyu mwanamitandao kutoka nchini Brazil ambaye amefariki kwa mshtuko wa moyo alipokuwa akichorwa tatuu mgongoni. Mwamba alikuwa anaitwa Ricardo Godoy. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kumhusu mwanamitandao huyu ambaye amefariki dunia.